Pambano hili ulimwengu mzima utahusika. Watoto, wakubwa, wasomi, wasiosoma, matajiri na masikini, mataifa ya juu na ya chini, watu wote, wanyama watasikia, samaki wa baharini watasikia, viumbe vyote vitajua dunia iko kwenye shindano. Anga lote litashuhudia kitakachokuwa kikiendelea. Sayari na sayari zilizoumbwa hazijui dhambi zitatazama kwa makini tamasha la pekee hili linalofunga historia, ambalo watakaookolewa wataokolewa milele na watakaoshindwa watashindwa milele. Masaa yako mbele. Somo linaanza. Somo la pekee la Danieli 11 fungu la 45. Somo hili la tano ulisikilize kwa makini. Linafunga maneno mazito. Hili ndilo fungu linalofunga na sura yote ya Danieli 12. Hivyo niazime sana masikio. Somo hili lina kichwa cha ajali ya chukizo la uharibifu. Mbingu imetoa mahesabu 1290 na 1335. Ajali ya chukizo la uharibifu. Mbingu imetoa mahesabu 1290 na 1335. Unabii huu ni wa pekee. Danieli 11 fungu la 45. Danieli 11:45 anasema, naye huyu chukizo la uharibifu au mfalme wa kaskazini, naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Fungu fupi lenye kina na mapana. Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Huku yuko kuua watu, anaua watu wa Mungu wanaohubiri Injili, damu inamwagika. Anaweka hema kati ya bahari na mlima mtakatifu. Kwa muda gani? Danieli 12 fungu la 11. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Heri angojae na kuzifikiria siku hizo 1335. Mambo mazito, niazime masikio, niseme machache, nisome zaidi, ama nisihutubie kabisa, iwe kama semina ya hatua kwa hatua. Niazime sana masikio kwa muda mfupi, napenda hata kwa nusu saa, kama sio saa nzima ama dakika 45, yani unielewe tangu nusu saa mpaka dakika 45 au 50, umenipata vizuri. We ni mwalimu kufundisha wengine. Naye ataweka hema yake au hema zake kati ya bahari, sio hema moja. Fungu linasema naye ataweka hema zake. He shall plant his tabernacles. Ataweka mahema yake kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Tuna vitu hapa tofauti tofauti. Tuna mlima, tuna bahari, tuna hema.
Tuna ajali na vingine huku chini. Hivi ni vikubwa, ni vichwa. Mlima unaosemwa hapa na bahari inayosemwa hapa. Ataweka hema yake. Ataweka hema yake. Kuweka hema. Neno tu kuweka. Ukienda kwenye kamusi za Biblia, kuweka hema, kuweka iwe hema, iwe Biblia, iwe kitu gani, kuweka ufalme au nini. Kuweka ni kusimamisha, ni kuingiza, ni kupeleka, ni kuanzisha. Kama ni vita, ni kuanzisha, ni kusimika, ni kufanya. Kama ni mafundisho, ni kusimika, ni kuingiza rasmi, ni kuyatangaza, ni kuyasimamisha yakubalike. Ataweka hema zake za ufalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Mlima, maana ya mlima katika unabii hapa, tafsiri zinakuwa tofauti tofauti, lakini mlima tafsiri yake inafanana. Isaya sura ya 2, maana ya mlima, tutarudi hapo katika Danieli. Isaya 2 anasema fungu la 3, Isaya 2 fungu la 2 na la 3, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa watauendea makundi makundi. 3, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Bwana katika Yerusalemu. Mlima wa nyumba ya Bwana, kwa lugha nyepesi, kanisa la Mungu. Mlima ni kanisa. Huyu chukizo la uharibifu, huyu mfalme wa kaskazini ataweka hema zake za kifalme, hema zake anazozitumia, anazokalia, anazojifunikia. Ni hema zake zinazofanya yeye apate kivuli, zinazomfunika au kumgubika. Hema zake, ndiyo maana his tabernacles, he shall plant his tabernacles. Ataweka hema zake, ataweka baharini, ataweka na kwenye mlima mtakatifu wa uzuri. Hivyo chukizo la uharibifu, ataweka hema zake baharini na kuweka hema zake kanisani. Bahari ni nini? Isaya sura ya 57. Isaya 57. Bahari ni nini? Fungu la 20. Anasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. 21. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana Mungu. Wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka. Isaya 17 fungu la 13. Mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi, lakini atawakemea nao watakimbia mbali sana. Mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Panda hapo juu fungu la 12. Aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Bahari ni watu, bahari mataifa mbalimbali, ulimwengu kwa kifupi. Dunia ni sayari tufe, ulimwengu ni watu, wakazi na vyote vilivyomo. Walimwengu ni wakazi, ulimwengu ni kila kitu kilichomo na wakazi. Walimwengu hao ni bahari. Kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Hema, kuweka hema. Kamusi ya Kiebrania Strong's Hebrew Dictionary au Concordance, sehemu ya 168 kutoka 166, tabernacles. He shall plant his tabernacles. Makao, kujifunua, kusimika utawala wake, yaani kupanda sera zake, to pinch his tabernacle, kusimika sera zake, kusimika mausia yake, kusimika mafundisho yake. Ataweka sera zake, mafundisho yake au utawala wake kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri. Mlima mtakatifu wa uzuri ni kanisa, bahari ni ulimwengu, mataifa mbalimbali ameshayaunganisha, yamekuwa kitu kimoja. Sheria atakayoitumia kutawala kanisa la Mungu ndiyo sheria atakayoitumia kutawala ulimwengu wote. Dunia nzima kuabudu siku moja. Neno kuabudu ni sheria ya kanisa. Kanisa litakandamizwa na kutafutiwa siku ya kuabudu kinyume na siku ambayo Biblia imeieleza. Waumini wanakataa, wananyongwa. Waumini wanakataa, wanawekwa ndani. Waumini wanakataa, wanadhulumiwa pesa benki. Waumini wanakataa, wananyanyaswa na mali zao kudhulumiwa nyumbani. Kwa sheria hiyo hiyo ulimwengu utaingia motoni. Hata kama huna dini, wewe unasema ukafiri ndiyo dini. Wewe uko tayari kuishi maisha utakavyo, na wewe cha mtema kuni utapata, kwa sababu sheria watakayobanwa nayo watu wa Mungu, kanisa la Mungu ulimwenguni pote, ndiyo sheria itakayomfuata anayekunywa pombe ya komoni kilabuni. Ndiyo sheria hiyo hiyo itakayomfuata yule anayezungusha biashara ambayo haijasajiliwa, haijawa registered. Yani ni kama machinga ambaye yuko huru. Sasa mwisho wa machinga ndio huo, wote watapatwa na sheria moja. Dunia kuabudu siku moja, dunia kuwa na pesa moja, mfumo wa aina moja wa biashara ambao leo ulishaanza unaitwa utandawazi, globalization. Dunia nzima kuwa majimbo, regionalization, dunia majimbo, ulimwengu mzima kuwa makundi makundi. Zamani katika hii walioianzisha kisiasa, kiuchumi inaitwa Trilateral Spear au Power Zone, walikuwa na G7. Sasa hivi wana G8. Tunakokwenda watakusanya dunia makundi yote. Dunia nzima itakuwa majimbo, majimbo 10 tu, hayatazidi. Baada ya hapo kinachofuata ni amri ya kifo kwa atakayekataa, maana huna kipenyo cha kutorokea. Dunia italia, kanisa litalia. Hivyo mfalme wa kaskazini au chukizo la uharibifu hana mabaya kwa kanisa tu, ana mabaya kwa ulimwengu mzima. Walimwengu wengi watamuunga mkono mapema sasa hivi, kwa kuwa hawajaonywa na kanisa. Watu wa Mungu bado hawajatoa maonyo kwa ulimwengu, ili walimwengu wajue madhara watakayoyapata baada ya kukubaliana na hili analoliendesha huyu mfalme wa kaskazini.
Ajenda yake ya kuunganisha ulimwengu ni kinyume na mikakati yote ambayo Yesu aliitoa ya kuandaa ulimwengu kwa kuja kwake mara ya pili. Hivyo kusimika, kutawala ni kuingiza sera zake, kuingiza mafundisho yake yashikwe ulimwenguni, waongozwe na hayo, yashikwe kanisani, Biblia iachwe, tafsiri za kisasa ziletwe, mapokeo yaingie, mambo ya wakubwa na wasomi yaingie, mambo ya maprofesa yaingie, Biblia iachwe, iwekwe kando, iitwe ni kitabu cha mapitio. Lakini sasa tuende na tafsiri za kisasa kutoka kwenye vyuo vikuu, mambo ya universities, bahali wa kule ahamie kanisani, ili watu wawe na miungu ya kisasa katika fani ya elimu. Mama White, roho ya unabii, muonaji wa zama zilizopita, baada ya zama za giza, kanisa lilipoteswa miaka ya 1260. Muonaji aliyeishi nyakati hizo, mwishoni baada ya matukio hayo ya zama za giza, anasema Shetani amesimika kiti chake cha kishetani, kiti chake cha enzi cha kishetani, throne of his satanic, kiti chake cha enzi cha kishetani kati ya wanadamu waabuduo na Baba anayeabudiwa. Manuscript Release Volume 6 and 7. Shetani toka alipoanzisha vita na watu wa Mungu kule nyuma, kabla ya kule nyuma alipoanzisha vita na Baba wa milele kule mbinguni, amepigana na neno mpaka neno ameteremka duniani kuja kuwaokoa wanadamu ambao amewadanganya. Vita haikukoma, imeendelea. Shetani kazi yake ni kuweka kiambaza, kuweka ukuta, afunike wanaoabudu wasionekane hasa wanachofanya, avuruge nia na makusudi halisi ya ibada, ili kuwafanya wanaoabudu kuabudu wasichokijua. Bidii wanayo. Shetani hawezi kufuta bidii ya kuabudu, hawezi kuifuta. Wataendelea kuabudu. Kazi yake ni moja, aharibu maana ya kuabudu. Ataweka hema zake za kifalme. Ukisikia hema za utawala wa shetani ambazo Ufunuo 13 fungu la 2 anasema shetani alimpa yule mnyama kiti, akampa yule mnyama nguvu, akampa yule mnyama utawala. Shetani alimpa huyu mnyama au huyu chukizo la uharibifu, kama mlivyosikia kule nyuma katika masomo yaliyopita ndani ya mafungu haya haya, huyu huyu ndiye mnyama, huyu huyu ndiye chukizo la uharibifu, huyu huyu ndiye mfalme wa kaskazini katika Ufunuo, katika Danieli sura ya 11 na 12. Wakati anaendelea kushughulika, sera zake zinahusu ibada. Ataweka hema zake popote katika Biblia. Ukisikia neno hema, maana yake kuna wanaoabudu humo. Ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari. Ataanzisha ibada ulimwenguni ambayo makafiri wote watalazimika kuitii. Na mlima mtakatifu wa uzuri, kanisa la Mungu lililo zuri, litakanyagwa, litashindiliwa, litatawanywa, litasambaratishwa. Watapandishwa wahubiri wapya, watanunuliwa hata kwa fedha na kukodishwa wengine na kuletwa pale ili wafanye kazi ambayo ukweli halisi si kazi ya Mungu. Watakuwepo ambao wapo pale kwa ajili ya kuburudisha watu, wakitangaza amani, amani, mahala ambapo amani hakuna, dunia imejaa majanga. Kipindi kama hicho atasimika sera zake kwa watu wa Mungu. Kanisa la Mungu lililo takatifu litaanza kushughulika na sera za mfalme wa kaskazini. Wataanza kuhangaika na ibada ndani ya hema lake alilolisimika ndani ya hema takatifu la Bwana. Ukweli bandia uliochangamana na uongo ambao huitwa udanganyifu utaingizwa ndani ya kanisa, katika kanisa lililo na ukweli kamili, kanisa linalo hema la kutosha. Halina haja kuomba hema nje, hakuna haja ya kuazima wala kukodi. Hema la kanisa, hema la ibada yao, hema la ukweli wao wanaoutii na kuuamini linajitosheleza. Ila hema lingine litaingizwa na huyu mfalme wa kaskazini. Hivyo hatari kubwa itakayofanya mbingu nzima iingilie kati ni hii: anachinja wanaopinga, anaua, anatia gerezani. Kwa kuwa ameteka dunia, imemwangukia bila kujijua. Magereza yatatumika kutekeleza mapenzi yake. Watu wa Mungu wengi watawekwa mule kwa kusema wameiasi serikali, wameasi umoja, wameasi muungano, wameasi amani ya dunia. Hivyo wanabeba, wanakuwa wawajibikaji mahala ambapo hatia hawana. Dunia nzima adhabu watakazopata watu wa Mungu hazikuwa zao, hazikuwa stahili, na anayewaadhibu hakutakiwa. Kama angalijua asingethubutu. Dunia itakuwa chombo cha kutekeleza matakwa yake. Serikali zote katika kila nchi, kila taifa watakuwa vyombo vya kutekeleza matakwa yake. Yeye atakuwa amepanda juu ya mataifa, akiuendesha ulimwengu atakako. Ataweka hema zake za kifalme kati ya mlima, kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri. Lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Mbele iko ajali. Habari ya somo lililopita hili mlilolisikia, tulilolitoa, linaloelezea fungu la 44, habari kutoka mashariki na kaskazini, pamoja na kumtisha, atataka kuzifuta kwa kuwaua watu. Kitendo cha kuwaua, fungu ile 45 linasema anasimika hema lake baharini na duniani, kamata wanasiasa na wahubiri, kamata viongozi wa serikali na wa dini, anaunganisha kote ili kuwafanya kitu kimoja, awe na amri moja. Wapinzani wanaendelea kuteswa. Maandiko yanasema ataifikiria ajali yake. Naomba niazime masikio vizuri katika kipengele hiki ninapoelezea ajali itakavyokuwa. Itakwendaje ajali hii? Hatua kwa hatua, ajali atakayoifikia huyu chukizo la uharibifu. Ni kweli ataua, ni kweli atatesa, ni kweli atanyanyasa, lakini mwisho wake upo. Na mbingu imetoa mahesabu ikamhesabia na muda atakaotesa, kipindi atakachonyanyasa watu wa Mungu, kunyanyasa kanisa la Mungu la kweli linalotii amri za Mungu na imani ya Yesu, linalosimama halitaki mapokeo. Maana waasi watakuwemo kanisani wengi, waongo watakuwemo wengi, na waliokaa mle wamekaa wajui wamekaa wanafanya nini. Wote hao mwishoni watatoka. Mungu atabaki na watu walio tayari kwa mapambano, walio tayari kuutetea ukweli, ambao watafanya damu zionekane huku na kule, magerezani wako huku na kule. Kila atakayegusa mguu ndani ya kanisa la kweli, swali ni moja, na wewe u miongoni mwa wale? Mwisho atajiuzuru. Watakuja na watakaobaki ni wale tu mbingu imewaahidia uzima wa milele. Wote wanaocheza na ukweli sasa wautumie muda huu kwa toba, vinginevyo kanisa limewashinda. Wote ambao tangu wamebatizwa hakuna walichofanya katika kanisa la Mungu, ila wameshiriki kutoa watu nje wakawa makafiri, badala ya kubadilisha watu kutoka upaganini kuwaleta katika nuru. Kwa bahati mbaya sana, Nafasi walionayo wasipoitumia vizuri kwa toba, wawe vifaa Mungu awatumie kama shoka la saa ya mwisho. Kanisa limewashinda. Mungu aliliacha kanisa liwe chombo cha wokovu. Ulimwengu uko gizani, utamsujudia mnyama bila kuelewa, kwa sababu aliyowapa ujumbe Israeli wa kweli waupeleke kwa watu, wakawa na mipaka, wakasema asiyetahiriwa asiingie huku. Taifa la Rumi, taifa la Magharibi, taifa la Kiarabu, taifa hili na hili, taifa la Ashdodi, taifa la Wafilisti, walivyofanya Waisraeli wa zamani. Na leo tumeweka mipaka, asiyetahiriwa asifike huku. Tukiwaambia watu habari za ukweli, tohara ya kweli ya Biblia ya Agano Jipya, mfano wa ile ya zamani. Maana zamani sharti lilikuweko. Leo tusipotoa ukweli jinsi ulivyo, utakiwavyo, kwa namna iliyo wazi, ili Israeli wa kweli ang'ae katikati ya wasio wa Israeli ama kwa Waisraeli bandia, ukweli utafikaje? Wote ambao wamebatizwa miaka hawakufanya sehemu yao, nafasi yao ya toba ni sasa. Maana sikiliza matukio mazito yaliyoko huku mbele. Danieli 12 fungu la kwanza. Hili fungu linaungana. Anza la 45 hilo hilo, Danieli 11. Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Fungu la 46 ambalo kwenye Biblia yako ni Danieli 12 fungu la kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwako na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo wa taabu watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Wakati huo kutakuwako wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Wapenzi, vita iko mbele. Wapenzi, tusijisahau, vita iko mbele, mbaya kama nini imekaribia. Wakati huo anatesa watu, anaweka hema za kifalme kati ya bahari na mlima, anabadili mafundisho ya kanisa na kuwa vituko, mapokeo na sanamu za kusubu. Anakanyaga dunia, anakanyaga kanisa. Wapinzani wote anaanza kuwahesabu kwa majina, anatia X, ameshaua. Baadaye anafanya njama za kila namna, wa kufungwa, wa kuteswa, wa kuuawa na kusurubiwa suruba mbalimbali. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwako wakati wa tabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo wa yale mateso, kitu kizuri, habari njema kwako kama utaukubali ukweli na kuutetea na kuteswa kwa ajili yake. Anasema watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Maneno haya yanaungana. Naomba hapa ndipo nisikilize vizuri. Biblia za zamani, wengi mtanishangaa, na hapa mnanishangaa kwa nini nimetaja fungu la 46. Hili ni fungu la 46. Biblia za zamani hazikuwa na Danieli 12 fungu la kwanza, Danieli 12 fungu la pili, Danieli 11 fungu la kwanza, havikuweko. Kumbukeni unabii wa Yesu aliyoutoa katika Mathayo 22. Hata Marko ameurekodi.
Kikundi cha Masadukayo, wale wasioamini kiama, walimjia wakamweleza Yesu juu ya mfano wa mtu fulani aliyekuwa na mke. Huyo baba kafa, mke kaolewa na mwingine kafa, mke kaolewa na mwingine kafa. Ikawa shemeji anaolewa, anaoa, anakufa. Kila anayeoa anakufa, kila anayeoa anakufa. Sheria ya watu wa zamani mashariki, kama kaka mtu akioa hatimaye bahati mbaya kafa bila mtoto, inabidi ndugu yake yeyote amuoe yule mwanamke ili amuhifadhie nduguye uzao. Hivyo mlolongo wa watu 7 walikufa. Yesu aliulizwa, kiama atakuwa mke wa yupi? Wakimaanisha kutakuwa kugombaniana mwanamke mbinguni. Yesu akawajibu, kiama hawaowi wala hawaolewi, wanakuwa kama malaika. Maana yake ametuumbia mambo mazuri kuliko haya mambo ya ndoa. Hakuna raha yoyote hapo ila jasho na mateso. Amani na raha nzuri iko mbele. Chini ndilo kusudi langu. Akasema Mungu si Mungu wa wafu, Mungu ni Mungu wa walio hai. Je, hamkusoma katika kitabu cha Musa, katika kitabu cha Kutoka, ile sura ya kijiti? Haya ndiyo maneno Yesu aliwaambia wale watu. Wakakumbuka kwamba walishasoma na wengine wanaendelea kusoma. Kitabu cha Kutoka kinaeleza tukio la kutoka Misri. Hivyo Biblia za zamani zilitambua Kutoka kama kitabu cha Kutoka, kwa kuwa tukio lilikuwa ni Kutoka. Namba 2, sura ya kijiti ni ile sura ambayo Musa aliona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei, ambayo Biblia zetu leo na ya kwako inaitwa sura ya 3, mara sura ya 4, mara sura ya 5. Tuna sura mbalimbali. Katika Biblia ya zamani, sura ya Sinai, sura ya amri 10, sura ya Sinai ni sura ya 19 leo. Sura ya amri 10 ni sura ya 20 leo. Hivyo tumeweka sura mbalimbali na mafungu ili kuturahisishia usomaji. Na nikushangaze ya kwamba Danieli 12, Danieli 11 na Danieli 10 ni sura moja. Mjadala ulianzia katika sura ya 10. Sura ya 11 maagizo yakaanza. Maagizo mpaka sura ya 12 maagizo yanaendelea. Yameenda kukoma katika fungu la mwisho la 13 pale chini. Hivyo matukio yote ya kutisha ambayo nataka kukueleza katika sura ya 12 ni mambo ya Danieli 11 fungu la 40 hadi 45, hasa hasa la 44 na la 45 ndio yanayofafanuliwa na sura nzima ya Danieli 12. Mafungu mazito hayo ya mwishoni hayo ndio yanayobebana na Danieli 12 yote. Hapa ndipo uniazime sana mawazo na masikio. Maana soma fungu la 5 usikie swali la Danieli baada ya kuyaona mambo ya fungu la 44, mauaji mazito, kanisa linahubiri habari njema, washiriki wenye kutetea ukweli, wenye kutoa ukweli walianza kuchinjwa huku na kule. Akatoka kwa ghadhabu yule mnyama, yule chukizo la uharibifu, ama yule mfalme wa kaskazini, akatoka kwa ghadhabu kubwa ili kuwaondolea mbali watu wengi. Akaweka hema za kifalme ulimwenguni ili akamate maraisi, akamate viongozi wa siasa na kanisani, akamate viongozi wa kanisa na huku, ili awatumie kutesa waumini wa kanisa wenye kutetea ukweli. Damu zinapomwagika kipindi hicho, Biblia inasema ataifikiria ajali yake wala hakuna atakayemsaidia. Kabla hajaifikia ile ajali yake, hapa katikati fungu linalofuata linasema wakati huo wa mateso Mikaeli, Yesu atasimama. Pale haitwi tena Yesu. Yesu maana yake atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kristo maana yake mtiwa mafuta. Anatiwa mafuta asimame kama mtawala wa haki, kama kuhani kwetu, ili baadaye awe mfalme. Na Yesu kazi yake ni kutuokoa, atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Hili ni jina malaika liliteremsha, ndiyo maana ya Yesu. Lakini Mikaeli ni amiri jeshi wa vita. Pala amebadilika, ni mwana mapambano, tayari kutetea watu wa Mungu. Mafungu ya Biblia ambayo vita itasimama kati yake, vita nzito ambayo itafanya Mikaeli jina libadilike, Yesu jina libadilike, aitwe Mikaeli. Ufunuo 16. Ufunuo 16 fungu la 14 anasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Fungu la 15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Fungu la 16, wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har Magedon. Haru ni vita kati ya Mungu na wanadamu. Magedon, popote watu wa Mungu watakapoteswa, watakapokusanyika wakiteswa, Yesu atateremka au Mungu atateremka kuwapigania watu wake. Hili ndilo pambano la mwisho. Roho tatu za uchafu zinazounganisha ulimwengu wote. Utakuta moja imetoka kwa joka shetani, moja imetoka kwa yule mnyama ambaye ndiye huyu mfalme wa kaskazini, ambaye ndiye huyu chukizo la uharibifu, upapa wa Roma. Tulishafafanua kwenye masomo yaliyopita. Roho nyingine kutoka kwa nabii wa uongo ambayo ni Uprotestanti uliokwisha kufanya muungano wa makanisa, baadaye ukaamua kuwa kinyume na Biblia, ukakubali matangazo yale ambayo yatakandamiza watakaoendelea kutetea maandiko matakatifu. Muungano huu utakapokamilika ni mwisho, maana wataanza kwa kutumia viongozi wa serikali, wafalme wa ulimwengu wote, wataanza vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Sio vita na Mungu ya siku ya Bwana ya mwisho ya kuja kwa Yesu, ni vita ya siku ile kuu, siku ambayo Mungu aliiweka kwa mapumziko na ibada, ambayo ni sabato yake takatifu. Katika Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11 anasema, ikumbuke siku ya sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hii usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa. Hiyo ni amri ya nne. Hii ndiyo siku ya Bwana. Katika Isaya 58:13 anasema, ukiita siku ya utakatifu wangu. Ni siku ya utakatifu wa Bwana. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana. Yohana katika Ufunuo 1 fungu la 10 anasema, na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Yohana alipotupwa na serikali ya Rumi kule kisiwani Patmo katikati ya wiki, ilipofika siku ya Sabato, siku ya Bwana, alianza kuona maono. Maono ya ufunuo wa Yohana yalizinduliwa rasmi siku ya Sabato. Siku hii itapigwa vita tunakokwenda. Subirini mtaona. Wapenzi, mtasikia. Hata kama mtu hataelewa sasa kwa maelezo haya mafupi, ataona mwenyewe. Sabato itafutwa. Siku ya kwanza ya juma itatawala ulimwengu.
isiyopatikana kwenye Biblia. Dunia nzima mpaka leo hivi ninavyowaambia, muda hautoshi kutoa masomo mamia kwa ajili yenu, na ninyi hamna nafasi ya kukaa kunisikiliza vipindi 50. Dunia imeshapitisha siku ya kwanza ya juma, Jumapili, kwamba itakuwa siku kuu ya mapumziko na ibada. Baada ya dunia nzima kumaliza muungano, itatangazwa. Watakaokataa kuendelea kufuatilia siku za Biblia za Kiyahudi kukiona cha mtemakuni, maazimio yameshapita. Utekelezaji tu ndio uliobaki, na Mungu ameruhusu wasitekeleze haraka kwa ajili yako, ili upate kujua mambo haya, ujue cha kufanya. Usalama wako ni kubaki upande wa Bwana, na kama ulikuwa hauko kule ni kwenda upande wa Bwana. Utii amri 10, utii sabato yake takatifu. Maana hii ndiyo vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi, vita ya siku ile kuu, siku ya Sabato. Vita itakayokuja mbele ni kati ya siku za ibada. Maneno haya yatakuja kurudi akilini kama utayasikiliza vizuri, unayenisikiliza kwa makini, ya kwamba unaweza ukasikiliza usinielewe leo. Nasema kwa masikitiko sana kwamba mbele utakuja kukumbuka vita ijayo itakayojaza damu duniani itakuwa vita kati ya siku ile kuu ya ibada ya Biblia ya Sabato na siku ambayo si ya kweli, Jumapili. Pambano hili ulimwengu mzima utahusika, watoto, wakubwa, wasomi, wasiosoma, matajiri na masikini, mataifa ya juu na ya chini, watu wote, wanyama watasikia, samaki wa baharini watasikia, viumbe vyote vitajua dunia iko kwenye shindano. Anga lote litashuhudia kitakachokuwa kikiendelea. Sayari na sayari zilizoumbwa hazijui dhambi zitatazama kwa makini tamasha la pekee hili linalofunga historia, ambalo watakaookolewa wataokolewa milele na watakaoshindwa watashindwa milele. Masaa yako mbele. Danieli alipokuwa akiunganisha unabii huu, msikilize vizuri Danieli katika fungu la 5. Danieli 12. Danieli 12 fungu la 5. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. 6. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, ni mto Hidekeli, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Naomba uniazime masikio zaidi hapa. Hili swali la Danieli halihusu wakati uliopita, linahusu matukio yajayo aliyoyaona, yale yote yanayohusiana na Danieli 11 fungu la 40 hadi la 45. Na yanapohitimishwa damu zinamwagika, washiriki, waumini, watu wa Mungu, watetea ukweli wanalia. Fungu la 44, fungu la 45, Danieli 12 fungu la kwanza. Majanga mazito hayo. Daniel alisikia swali likiulizwa, yatakapoanza mambo hayo yatadumu muda wa miaka mingapi? Hili ndilo swali. Jibu, fungu la 7. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapa alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
Akajibiwa kwamba itakuwa wakati siku moja na nyakati mbili siku mbili na nusu wakati nusu siku. Basi siku 3 na nusu. Tena akaongeza, hii nyongeza ameitafsiri mwenyewe mbele. Tena hapo watakapokuwa wamekwisha kumaliza kuzivunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Muda kamili unaitwa miaka 3 na nusu. Ila miaka 3 na nusu wanakuwa hawajamalizwa kuvunjwa watakatifu. Jumla ya muda wa kuwavunja kabisa ambao kifupi ni miaka 3 na nusu. Daniel akataka kujua zaidi, akachanganyikiwa. Fungu la 8. Nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya ya ajabu utakuwaje? Karibu pamoja nami. Majibu yanaanza kutokea. Fungu la 11. Kabla hujasoma la 11, fungu la 5 na la 6, mjadala wa walio watakatifu, mmoja ng'ambo ya mto, mwingine ng'ambo ya mto, malaika. Kwa ajili ya Danieli, mmoja alimuuliza mwenzake, yatachukua miaka mingapi? Yule mwenzake akainua mikono juu akaapa, akasema ni miaka 3 na nusu. Akaongeza tena, hapo watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Watavunjwa lini? Ndani ya miaka 3 ama zaidi ya miaka 3? Kuvunjwa kwa aina gani? Akataka aulize yeye mwenyewe Danieli. Nami nikasikia lakini sikuelewa. Nikasema, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Rudi nyuma. Fungu la 11 hapo. Mbele yake sio nyuma. Fungu la 11. La 9, jibu alilopewa. Akasema, malaika akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali walio na hekima ndio watakaoelewa. King James anasema wengi watatakaswa na kuteswa na kusafika. Wengi watateswa, watapimwa, they shall be tried. They will be tried. Watapimwa kwenye mateso na kusafika. Mateso kazi yake yatakuwa yakisafisha watu. Hili fungu la 10. Kwa kuwa silifafanui hilo, masomo yake yako mbele. Soma fungu la 11 ambalo nataka nilielezee kwenye somo hili. Malaika akaanza kutoa tafsiri ya ile ya zile siku 3 na nusu. Zile siku 3 na nusu. Na tangu wakati ule, anaanza kuelezea vizuri. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1260. Fungu la 45 linasema, naye ataweka hema zake za kifalme, yaani atasimamisha hema zake, utawala wake duniani na kanisani. Weka sera moja, wenye kukataa kukiona cha mtema kuni. Daniel akataa kujua. Hao wanaoanza kukiona cha moto wanateswa, wanaompinga huyu mnyama, wanampinga huyu mfalme, manyanyaso wanayapata na damu zinamwagika. Na Danieli akaona malaika wa Bwana akimtangazia Danieli kuwa Yesu atateremka kwa jina la ajabu la jemedari wa vita Mikaeli, maana kutakuwako wakati wa tabu mfano wake haukuwepo. Hicho kipindi kibaya cha sakata kitachukua muda wa miaka mingapi? Wapendwa, hapa makosa yamefanyika sana katika walimu wengi wa Biblia, katika wasomi wengi wa vyuoni. Wengi wameng'oa unabii huu wakautupa nyuma, wakasema ulishapita. Na mimi narudia kauli ambayo katika manuscript release 13 na 16 nabii ama muonaji wa kipindi kilichopita Ellen G. White alimkuta mtu akifundisha hivyo, akamuonya maonyo na kwamba mafundisho hayo na tafsiri na anayotoa huyo mtu anapotosha watu. Walimuonya vizuri akaelewa. Hivyo tafsiri zinazotolewa kwamba unabii wa Danieli 12 wote na miaka yake iliyotajwa pale, wanaposema ulishapita, sio mafundisho yetu, ni kinyume na roho ya unabii, ni tafsiri nyingine. Ingawa unabii unakuwa, ndiyo maana watu wanaachwa waendelee, kila mtu anavyoweza kuona tafsiri yake, ni namna alivyofanya utafiti kaishia hapo. Lakini maonyo ya imani yanakataa kila anayefundisha kuwa hizo siku ama hiyo miaka ilishapita 1290 ama 1335, anasema ilishapita, huyo anafundisha ambacho si sehemu ya mafundisho yetu. Huo ndio ukweli wa roho ya unabii katika imani ya kanisa hili. Ingawa makosa tumeyafanya sana, hata watendakazi wa ngazi za juu kabisa wamejikuta wakirudia mafundisho ambayo huwa ni tafsiri ya Reformer Movement iliyowahi kutolewa huko nyuma kwamba 1290, 1335 ilianza miaka 508. Hii tafsiri iliendelea hata ikaja kwa miongoni mwa watu wetu, hata ilikuja kwa Uriah Smith, ilikuja kwa Wayland na wengine, lakini ni ya watafiti walipofikia ujuzi wao. Ila roho ya unabii alimkuta mtu akifundisha mafundisho kinyume. Alisema Ellen G. White ndiye Yezebeli, huyo jamaa akaongeza akasema 1290 na 335 zilishapita kule nyuma. Wakina Ellen wakafika pale wakamkuta yuko kupotosha, wakampinga vikali na kumuonya kwamba makosa unayoendelea kuyatoa kinyume kwa kutafsiri unabii kwa kupotosha. Wakamkanya, si mjumbe wa injili huyo, maana sio sehemu ya mafundisho yetu. Ufunuo anafungua unabii wa Danieli. Unabii wa Danieli unaeleza matukio ya mwisho, na mwisho wa dunia ulianza mwaka 1798 mpaka kuja siku zetu. Na matukio haya, mateso yako mbele, hayajapita, ni yale yaliyoko mbele. Miaka mitatu na nusu inayosemwa hapa sio ile ya Danieli 7 wala sio ile ya Danieli 11 fungu la 33 na 4 na 5 na 6. Ile ni azama za giza. Hapa wakati wa mwisho kuanzia fungu la 40 kuja Danieli 12, miaka mitatu hii na nusu iko mbele. Wapenzi, nafikiri mnanisikiliza vizuri. Hii iko mbele. Ndiyo maana tabu ya Yakobo inayokuja tunakokwenda katika Great Controversy sura ya kwanza, ama sio sura, paragrafu ya kwanza ya ile sura ya tabu ya Yakobo au wakati wa tabu au time of trouble, katika pambano kuu inafunguliwa na fungu hili la Danieli 12 fungu la kwanza, ndipo litakapoanza kutimia fungu hili.
Halijapita huko bado. Hata siku zetu ninatoa somo hili, fungu hili la Danieli 12 fungu la kwanza, na yote yanayoendelea huko mbele bado. Yote ya ufufuo yatakayoungana wakati wa taabu bado ufufuo. Lile la nne linalotangaza mwisho lenyewe ndio linatutahadharisha tusije tukapotosha ile tafsiri ya Danieli 12. Lile fungu la nne ndio linatuhakikishia kuwa mwisho ulianza maarifa yalipoanza kuongezeka. Na maarifa yalianza 1798 kuja leo. Hivyo matukio yote yasihesabiwe nyuma, ila mbele ya maarifa. Baada ya maarifa kuongezeka, ndani ya maarifa, kipindi kitakapotokea cha mateso makali. Na ukumbuke kwamba tangu 1798 hakujawa na wakati wa mateso ya kanisa makali mpaka leo. Kiko mbele. Mbili, onyo la pili la roho ya unabii. Baada ya kipindi kirefu cha unabii cha miaka 2300 ya Danieli 8:14 kilichokoma mwaka 1844, tunakokwenda mbele hakutakuwa tena na kipindi kingine kirefu cha unabii. Popote utakapotajwa wakati ni wakati kweli kweli. Siku moja katika unabii sawasawa mwaka mmoja. Basi na hapa siku 3.5 hizi za Danieli 12 ni miaka 3.5 kamili. Miaka 3.5 kamili. Danieli 7 kuna siku 3.5 kama hapa hapa zinafanana. Ndio maana wengi wamechanganya. Hapa wapendwa, haina maana kwamba wewe ulikuwa umeshaasi, ila ulikuwa na bidii kuchunguza unabii. Kile ulichochunguza ulipofikia pale ambapo hapakufunuliwa wakati wako, paliachwa pafunuliwe kwako baadaye. Kwa hivyo bidii yako ni hii. Yale uliyoyafundisha nyuma, kama ulikosea, endelea kuyasahihisha kwa kufundisha yale ambayo roho ya unabii itazidi kukufunulia, yaani Roho Mtakatifu atazidi kukufunulia sasa. Kwa maana ya kwamba hutasema sasa umeikana imani, hujaikana, bidii yako ilikuwa nzuri, songa mbele. Unabii huenda unapanuka, unapanuka. Na unabii kama muda wake haujafika, haujafunguliwa, haujawa wazi kufunuliwa kimatukio, ili matukio yapite ndipo ujulikane. Wote watakao tafsiri nyuma watajaribu sana, lakini hawatafikia hitimisho la maana iliyo kamili. Ndiyo maana wengi wamesoma vitabu mbalimbali, vingine ni vya Kiswahili. Kasome tena Danieli 11 katika Danieli na Siku Zetu, na wengine someni Uriah Smith katika kitabu cha Danieli 11, hiyo hiyo usome ile sura ya Danieli 11 katika Daniel and Revelation. Watu wa Mungu hawa waliofanya kazi nzito wameeleza wakasema Mungu atayafunua maana halisi ya maneno haya siku za usoni. Na Ellen G. White alimuona malaika wa Bwana amemkumbatia mwandishi wa kitabu cha Daniel and Revelation. Aliwahi kuwa katibu wa General Conference, aliitwa Uriah Smith. Alipomaliza kuandika Uriah Smith, tafsiri zote za Danieli 7 ni sahihi na roho ya unabii anaziunga mkono, mpaka za Danieli 8, 9, 10, 8, 9 zote ni sahihi. Danieli 10 na 11 na 10, Danieli 11 na 12. Uriah Smith alipokufa kabla ya mwaka 1910, Mama White miaka ya 1909 kwenda mbele, katika kitabu cha Testimony for the Church volume 9, ile sura ya The Last Crisis, ya wakati wa mwisho, matatizo ya siku ya wakati wa mwisho, akasema unabii wa Danieli 11 karibu utafikia utimizo wake. Uriah Smith ameshakufa. Yeye alishaandika ulishatimia miaka 1880 na kitu. Mwaka 1900 na kitu Ellen anapinga, anasema unabii wa Danieli 11 karibu utaanza kutimia, yaliyoandikwa pale karibu yaanze kuchukua nafasi. Mliyasikia na kwenye somo la kwanza la maajabu kutoka mtoni Hidekeli. Hivyo mambo mengi yaliyokuwa yamefunuliwa na watu wa Mungu, yale yaliyowahusu wakati wao yalifunuliwa yakawa yenyewe. Yale ambayo hayakuwahusu wakati wao walijitahidi wawezavyo kutoa maelezo yaliyojaza ujuzi ule. Alafu unabii halisi uliachwa uwe wazi baadaye yatakapoanza kutimia. Nafikiri kwa sehemu hii ya B mmenielewa pia. C, kwa nini wengi wanasema zilishapita? Ni kwa kuwa wengi waalimu wameshikilia wakiweka wakati nyakati mbili na nusu wakati, ambayo katika Ezekieli anasema siku moja kwa mwaka, Ezekieli 4:6. Ama katika kitabu cha Hesabu 11, Israeli walipokuwa wakifanya dhambi pale katika maji ya bahari ya mto Yordani, walipotoka kupeleleza kule wale 12, wawili wakawa waaminifu, wale 10 wakaasi, wakasema uongo. Mungu akasema nawarudisha jangwani siku 40 mlizopeleleza nchi ya Kanani, siku 40 mtatangatanga jangwani, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Siku moja kusimama kwa mwaka mtateseka miaka 40. Hivyo unabii huo wa siku moja kwa mwaka ni kamili. Mpaka hapa kwenye Danieli 12 tunauchukua jinsi ulivyo, siku moja kwa mwaka mmoja. Hivyo hapa ni miaka 3.5. Ila sasa Danieli 7 tafsiri tunayoitoa ni ile ya Ufunuo 12 na Ufunuo 13, ya kwamba ile miaka 3.5 tunayoipata kwa upande wa Danieli 7 wakati wa zama za giza ni siku 1260 ambayo tunaigeuza pia kuwa miaka. Hii ndiyo tofauti. Lakini unabii wa Danieli 12, ile miaka 3.5 hatuigeuzi tena iwe miaka. Yaani zile siku 1260 ziwe tena miaka. Hakuna kitu kama hicho. Nabii alikataa hata katika Testimony to Ministers 111, anza 110 usome mpaka 116, 17. Hakutakuwa tena na kipindi kingine kirefu cha unabii. Kwa maana ya kwamba unabii wowote wa siku zijazo mbele utakaposema siku sawa sawa mwaka mwisho. Kwa mfano, unabii wa Ufunuo 18 anaeleza mapigo yatakayomjia Babeli, yatamjia kwa siku moja. Huo ndio ukweli. Siku moja ni mwaka mmoja. Baada ya mapigo kuanza, Babeli itakinywea kikombe, mara damu, mara majipu, na waliokubali chapa ya mnyama ni kwa miezi 12 tu, mwaka mmoja tu, mapigo yanaisha. Mbingu inatangaza sana siku ya kuja kwa Yesu. Rejea hii sehemu C, nafikiri umenielewa pia. Rudi katika mlolongo wa somo. Rudi katika mlolongo wa somo. Nitoe maelezo yenye kueleweka ya hatua kwa hatua, ya kwamba miaka 3.5 ni miaka ni, zile siku 3.5 ni miaka 3.5. Sasa rudi kwenye Biblia tusome. Nimalizie dondoo hii kwanza. Nimewaeleza ile ya Testimony to Ministers, niwaeleze na hii nyingine. Katika kile kitabu kile kilichofungwa na kutiwa muhuri sio cha Ufunuo, bali ni sehemu ya mwisho ya kitabu cha unabii wa Danieli unaohusu siku za mwisho, Acts of the Apostles 585 na 7a Bible Commentary 7a, yani ile commentary ya maoni ya Mama White 2 7a ukurasa 971. Kile Danieli akaambiwa enenda zako, maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho, maana ni marudio ya fungu la 4. Maneno yaliyotiwa muhuri sio kitabu cha Danieli fungu sura ya kwanza mpaka kuendelea, hapana. Ndiyo maana hata Wayahudi walielewa maana ya unabii wa Danieli sehemu kadha wa kadha.
Ndiyo maana walimtafsiria hata mfalme Alexander alipokuja siku za Jadua kuhani mkuu, akaja kuwaona Wayahudi akasema, nimeota ndoto nije kuabudu kwenye hekalu lenu. Alipotafuta mbinu ya kuwateka Wayahudi awajengee hekalu Misri, aliloliita kwa, akawajengea chuo kikuu akakiita kwa jina lake, likawa jina la mji Alexandria, linadumu mpaka leo. Wayahudi nao walimfunulia unabii wa Alexander katika Danieli 7 ulieleweka kwa Wayahudi. Lakini kuna mambo makubwa ya unabii yaliyokuwa hayaeleweki, ambayo nabii hapa muonaji White anasema ni sehemu ya mwisho ya kitabu cha Danieli, hasa yale yanayohusu siku za mwisho, yale niliyoanza kuyaelezea kwenye somo la kwanza. Kama hukuyasikia, tafuta hata mkanda wake, hakikisha upate walau kanda yake, usikose hata CD yake itafute, upate kuelewa mlolongo huu. Ni mambo mazito ya muhimu sana. Hivyo unabii tulionao sasa, naanza kusoma moja kwa moja majibu ya malaika, fungu lile la 11. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Kuna mambo mawili yameingia hapa. Malaika kule alimwambia ni wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Akaongeza tena, hapo atakapokwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu ndipo yatakapotimizwa. Wakati swali liliomba kujua muda, yaani miaka. Daniel aliporudia kusisitiza, ikabidi wamweleze kama malaika alivyomfafanulia Danieli ile miaka 2300 na yale majuma 70. Alianza tangu yatakapoanza wakati wanaanza kujenga Yerusalemu, na huku akasema tangu sadaka ya kuteketezwa ya daima itakapoondolewa. Hapa napo nipaweke sawa. Sadaka ya kuteketezwa ya daima, mnaosoma vitabu vya unabii, kitabu cha mwaka 1848 kinaitwa Early Writings, tafuta The Daily ya daima. Hapa kinachoongelewa hapa, sadaka ya kuteketezwa ya daima kiliongezwa, hakikuwepo. Wafasiri nia yao haikuwa mbaya, walikuwa na mawazo ya ile Danieli sura ya 18 aliporekodi sadaka ya kuteketezwa ya daima ikakanyagwa chini, yule pembe ndogo kakanyaga jeshi na wote wanaoabudu. Ndiyo tafsiri walioileta katika sura ya 12. Kinachosemwa hapa moja kwa moja kutoka kwenye Kiebrania ni ibada ya daima. Ile ya daima peke yake ni ibada ya siku ya Sabato ya daima itakapoondolewa. Hili chukizo la uharibifu likaleta sera yake mpya, ibada yake mpya ambayo siyo ya daima, siyo ibada ya Sabato ya kweli ya Biblia. Hivyo namna ya kuanza kuzihesabu siku hizi 1290 na 1335, malaika anasema tangu wakati ule ambapo ya daima itaondolewa, ibada ya daima. Yani soma sasa lilivyo, hata kama liliongezwa. Tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa, yani inatangazwa amri ya mnyama, inatangazwa amri ya Jumapili. Tangu wakati huo chukizo la uharibifu likasimama, likakanyaga kanisa, likakanyaga na dunia. Halijaifikiria ajali yake bado, tayari liko kutesa, tayari limemiliki. Itapita siku 1290. Ndiyo tafsiri ya ile miaka mitatu na nusu. Hapa malaika ameongeza mwezi mmoja, kule aliweka miaka mitatu na nusu tu, huku ni miaka mitatu na miezi 7. Ila katika unabii iwe miezi 4 ni nusu, iwe miezi 6 ni nusu, iwe 7 ni nusu, mwisho iwe 8 ni nusu.
Ndiyo maana Yesu katika unabii wa Danieli 9 atafanya agano na watu wengi kwa muda wa nusu juma. Na kwa nusu juma hiyo kwa muda wa juma moja, na kwa nusu juma hiyo ataikomesha sadaka ya zabihu. Ukweli halisi, Yesu alikufa mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, hakufa wa sita, lakini bado iko kundi la nusu mwaka katika unabii. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Nafikiri mnanisikiliza. Hivyo unabii unaposema miezi 7 ni kundi ile ile la wakati, nyakati na nusu wakati. Tangu amri ya Jumapili itakapotangazwa ndipo zitaanza kuhesabiwa siku hizi 1290 na 1335. Tofauti yake ni hii, zinakomalizika zimetofautiana, zinapoanza zinalingana. Zitaanza zote tarehe moja, hazijaanza mpaka amri ya Jumapili itakapotangazwa, na ni siku halisi. Nabii alikataa, hakutakuwa tena uzigeuze ziwe eti ni miaka 1290. Hapana, wala si miaka 1335, ni siku kamili, literal days. Zitaanza pale 1290 inahusu utawala wa upapa kutesa kanisa mpaka pigo la saba linalofafanuliwa katika Great Controversy, ile sura ya God's People Delivered, kuokolewa kwa watakatifu tangu wakati wa tabu. Zile siku 1335 zenyewe zinatangaza siku watu wa Mungu watafunguliwa vifungo vyao, hawatateswa tena, watakuwa amani milele pamoja na Yesu. Yaani macho yao yataonana na Yesu. Cha kushangaza ni hiki, baada ya Yesu kutoa nderemo na tetemeko kubwa la nchi katika Ufunuo 17, ambalo ndilo pigo la saba, ambalo ndilo linafunga siku 1290 tangu amri ya Jumapili imetangazwa. Huku mbele amri ya Jumapili itakapotangazwa zitapita siku 1290 watu wa Mungu wakiteswa huku na kule, siku kamili. Mwishoni ni pigo la saba, na mapigo yatatumia siku moja. Kwa hivyo katika siku hizi 1290, siku 360 ukitoa zinahusiana na mapigo tu. Siku 300, siku 360 zinahusiana na mapigo tu. Utakapotoa kwa 1290, zinazobaki ni mateso ya kawaida, Yesu akiwa bado patakatifu, Yesu akiwa bado ni kuhani. Watu wa Mungu wanateswa, wanachinjwa, wengine wanapelekwa mahakamani. Ushuhuda wa mtu mmoja unawakatisha walimwengu, elfu wanakata shauri. Ndicho kipindi Nabii White anasema kwamba katika saa ya saa 11 watu elfu watausikia ujumbe, wataingia kanisani kwa siku moja. Ni zile siku zilizo nyuma ni za mateso, lakini ziko nyuma ya ile 360 ambayo utaitoa kwa 1290. Wapenzi wa Bwana, huu ni unabii. Ninajua hutanielewa haraka leo. Ninaomba Mungu akusaidie. Muombe Mungu akufanye nawe kuelewa jambo hili. Ni muhimu mno. Zile siku 1290 zitakapokuwa zinakwisha, zile 1290 zitakapokuwa zinakwisha na mapigo yanakwisha. Hizi siku 1290 ni mateso ya yule mnyama pamoja na kukoma kwake kutesa na mapigo kumalizika, ambayo yatachukua mwaka mzima. Atapigwa mnyama huyu, atatawala, alafu anaanza kupigwa mapigo ule mwaka wa mwisho. Kwa hiyo huku nyuma talinyanyasa kanisa, lakini kipindi cha kufungia ni yeye kukiona. Zitakapokoma zile siku 1290, zinabaki siku chache ili kumaliza 1335.
Ili kupata siku zitakazobaki inabidi utoe 1290, toa kwa 1335 utapata mwezi na nusu, siku 45. Zile siku 45 watu wa Mungu wote waliobaki, Yesu hajarudi, hakuna kuteswa tena. Kayafa yuko hai, alifufuka kwenye pigo la saba, ufufuo wa pekee wa Danieli 12 fungu la 2. Kayafa yuko hai kipindi hicho. Vita kuu, anasema walipofufuka watu wa Mungu waliokufa katika imani ya ujumbe wa malaika watatu, ili wapate kulisikiliza agano la Mungu ambalo aliahidi kusema nao, wale waliokubali kuisikia sauti yake na kutia amri zake. Walipofufuka, makaburi yakawatoa, magereza yalibomoka, wenye pingu zilikatika, minyororo ikakatika. Akasema ikaanza, ndipo ikaanza miaka ya furaha, miaka ya kupumzika kwa nchi, miaka ya kupumzika kwa nchi. Yesu hajaja, itaanza mapema baada ya pigo la saba, lile ambalo limefafanuliwa vizuri katika Great Controversy, God's People Delivered, na vita kuu, kuokolewa kwa watakatifu. Baada ya hapo, Nabii Mama White hajataja ni muda gani tutapumzika mpaka Yesu anaonekana angani. Amesema ni muda mfupi tu, baadaye tunaliona wingu upande wa mashariki kama kiganja cha mkono. Hiyo ni ishara ya kuja kwa Yesu Kristo kwa ajili ya wateule. Bwana sifiwe sana. Ni mpaka unapoingia kwenye kitabu cha Danieli 12, alipomwahidi Danieli, utasimama kwenye kura yako, watakatifu watasimama kwenye kura yao, maana ni miaka yao ya kupumzika kwa nchi. Ni siku 1335. Utoe kwa 1290, ndipo nakuta siku 45 watabaki juu ya nchi wote, na wakina Kayafa watakuwa juu ya nchi. Mama White amesema si Kayafa tu, na Wayahudi kadhaa walioshiriki mateso ya Yesu, na wengine majambazi watasimama wawakilishi katika safu za mapapa wa Rumi, wale walionyanyasa sana kanisa na kutesa wateule, watasimama kila kizazi cha mapapa ili wawepo wawakilishi. Hao wote watasimama pamoja na Kayafa wakati wa pigo la saba. Hao wote watafufuka makundi mawili, kundi la kupotea la Kayafa na majambazi hawa, kundi la pili ni wale waliokufa katika imani ya ujumbe wa malaika watatu tangu uanze kuhubiriwa 1844 mpaka leo. Zawadi yao ya kwanza, kwa kuwa walikuwa wa Jumapili, wameisikia sauti ya Mungu, wameahidiwa ufufuo wa pekee unaitwa special resurrection. Haya makundi mawili ndiyo ya Danieli 12 fungu la 2. Tena wengi walalao katika mavumbi ya ardhi wataamka. Ni wakati wa mateso ndipo wataamka. Wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Ndiyo wale na hao waliomchoma wataomboleza, katika Ufunuo 1 fungu la 7. Hivyo unabii wa 1290 na 1335 utaanza amri ya Jumapili itakapotangazwa mbele. Mwingi ile 1290 itaishia njiani, kukoma kwa mateso na kukomeshwa kwa yule mnyama. Alafu ile inayobaki kukamilisha 35 ni kipindi watu wa Mungu wanapumzika juu ya nchi. 144,000 wako duniani, kundi la Kayafa wako duniani, na wale washiriki waliofufuka katika imani, waliokuwa wamekufa katika imani ya ujumbe wa malaika watatu wako duniani. Hatimaye Yesu mwishoni mwa hizo siku chache ambazo roho ya unabii anasema ni muda mfupi sana, tunaliona wingu mashariki linakuja, ni ishara ya kuja kwa Yesu. Yesu anapotokea akafika karibu katika anga la mawingu, ndipo anakodolea macho makaburini, makaburi yote tangu Adamu, tangu Abeli mfiadini wa kwanza, anawaita wanafufuka wote hadi kipindi walipoishia wale waliofufuka kwenye zawadi, yani 1844, wanainuka wote kurudi nyuma Hawa wanaungana na waliokutwa hai. Kundi la Kayafa linalia, kundi la wenye dhambi wengine linalia, kundi la waliokutwa hai katika dhambi linalia. Makundi ya Kayafa yote yanaona maumivu ya kumtesa Yesu ndani ya miili yao. Yesu anabadilisha wateule. Kundi la wadhambi hawa na kundi la Kayafa linakufa. Kayafa na kundi lake wao watakufa mara mbili, watakufa mara tatu. Wakati wa dhambi wengine ni mara mbili. Kila mdhambi anayezikwa leo amekufa, atakuja kufufuka mwishoni mwa miaka 1000, atakufa sasa kifo cha milele cha Jehanamu. Lakini kundi la Kayafa na timu yake yote ya zama za giza ambayo itakuwepo wawakilishi wachache, kundi la Kayafa lote wao watakufa mara tatu. Walishakufa, watafufuka hivi karibuni Yesu anapokaribia, wamuone tena wafe, wakafufuke mwishoni mwa miaka 1000, halafu wafe kifo cha milele. Yesu anarudi. Mbingu imetoa mahesabu. Huyu mfalme wa kaskazini hatatesa kanisa muda mrefu. Amani tuliyonayo ni leo, kabla haijatangazwa amri ya Jumapili. Kwa nini Mungu anashikilia unabii usitimie? Ufunuo 7 anasema watiwe kwanza muhuri, ukweli uende, ukweli uende, watu wasimikwe kwenye kweli. Muhuri wa Mungu ni kukaa kwenye ukweli kiasi kwamba huwezi ukaondolewa. Watu wa Mungu watayarishwe kuwa tayari kutetea kanisa, kutetea Biblia, kutetea jina la Yesu kwa gharama yoyote, hata wafe. Yesu Kristo anawaita mashujaa. Wengi wanashangaa, mbona wahubiri walishasema, mbona maneno yalishahubiriwa, lakini Yesu hajarudi. Kwa nini amekawia? Anasubiri nini? Wapenzi, kukawia kwake ni kwa ajili yako. Hapendi mtu yeyote apotee, anataka wote wafikirie toba, maana maneno ya Petro lazima yatimie katika sura ya 3 fungu la 7, la 8 na la 9. Petro wa pili lazima yatimie. Yesu Kristo anataka wale walio tayari kutoa ujumbe wapevuke. Katika wimbo ulio bora anasema, kwetu tuna umbu mdogo wala hana maziwa, tumtendeje umbu letu siku atakapoposwa? Huyu anayesemwa hapo ni kanisa la Laodikia. Hajajua kutumia agano la kale na jipya, maziwa hana, na huku harusi ya mwana kondoo imekaribia. Laodikia ni msichana umbo kubwa, maziwa hayajaota, hajui matumizi ya agano la kale na agano jipya. Waongo wanakuja, anapeperushwa. Mapokeo yanakuja, yanamsomba. Wahuni wanakuja, wamemchukua. Laodikia, utapevuka mpaka lini? Swali kutoka mbinguni.